Hii si ya kusahau.
Atenene
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, kuna kijana ambaye nataka nimtafute kwenye simu. Ni kijana ambaye akiachana na demu huyu ana launch demu mwingine mrembo zaidi. Ni kijana ambaye wasanii wote warembo anawatoa yeye, mi nashindwa, anawamaneji. He's a guy who is full of wisdom by the way. Ni kijana ambaye amekuwa na ups and down katika career, amekuwa na ups and down pia katika masuala yake ya kimapenzi nini na nini, lakini kijana ambaye pia industry ya Kenya ameishikilia vizuri. Kupenya industry ya Kenya inabidi unamtafuta wewe, anakuambia mawili matatu kuhusiana na jinsi ya kupenya industry. Naye mtafuta bosi wangu ni kijana ambaye anaitwa Weezdom. Na kama tampata kwenye line tumuulize swali moja tu. Weezdom,
Yo,
inakuwaje bro?
niko fiti kabisa Billy mazee.
E bwana, umeficha white ndugu yangu huko kweli?
Sijaficha white, mi nipo niko mjini kabisa.
Manake tangu tulonche ule demu mrembo bwana, yeye ndo amekupoteza nini?
Ya?
Tangu launch ule demu mrembo bwana, umepotea. Eh?
Sijapotea kwa ubaya, nilikuwa na changamoto lakini kwa sababu hizo ni za 2024, yani wacha saizi ya wacha saizi tu focus na mwaka mpya, mambo mapya, kila kitu Mungu atujalie
Tumeziacha nyuma, au sio? Pigo tena zaidi.
bana, abariki ndoto zetu sisi wote.
E bwana, ile sababu nikupigia simu hapa, nina kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Mm. Eh.
Napigia Mkenya alafu namuuliza kitu kimoja ambaye kishawahi kumtokea maishani wakati mmoja maishani mwake ambacho hajawahi kukisahau.
Mm. Eh.
Sasa leo shoka limekuangukia wewe Weezdom. Ni nini ambao huwezi sahau maishani?
Mm. Mm. Kwa maisha yangu.
Yes, anytime in your life, labda primary, secondary, uni ama mtaani tu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sasa
Naam.
mimi naweza sema kitu yenye sitaisahau
Naam.
ni nilikuanga na tabia ya kuenda kwa mademu,
Ehe.
yaani ile tabia ya sio yeye aje kwangu, mimi niende kwake.
Ili ndio usipatikane.
Sasa mazee, siku moja usiku saa 9 niko kwa dem pale Pipeline.
Naam.
Unajua Pipeline zile ghorofa refu zile.
Nazijua. Ehe.
Siku moja saa 9 ya usiku tumelala mimi na mpenzi sasa pale,
Ehe. Naam.
mazee, mtu akabisha kwa mlango.
Uko floor ya ngapi?
Uzuri si kuwa floor ya mbali, nilikuwa floor ya tatu.
Ehe.
Mimi kwenda kuangalia kwa sababu nimezoea ile place, ni place mi huenda, unajua kuna mwanaume ukuja, so niko like, oh, niko like hi, who the hell is that?
Naam. Huu ni nani?
Kwenda kuchungulia,
Ehe.
nikaonana na jamaa uso kwa uso,
Bonge la mtu.
bonge la mtu, alafu mazee ameunga wa.
Eh. Na wewe mwenyewe ukijiangalia. Ehe.
Sasa kuangalia jamaa
Eh.
kwa sababu sisi hufunga na kufuli, jamaa ako na ufunguo, mbona ni funguo anatafuta?
Ehe.
Kuuliza dem ananiambia wa sijai kuambia.
Eh.
Oh, anakuanga Garissa, sijui amekuja aje leo huku.
Ah, kia nani? Na hao wa Garissa lazima ni askari huyo.
Tena ni askari. Mi nikaona sitasikiza story juu nasikia jamaa anafungua.
Ehe.
Mi nikavaa mbio, nikaenda kwa balcony, nikateremka, nikaingia second floor.
Bro, uliteremka na balcony.
Alafu ya alafu sasa nikaruka.
Ehe.
Nikaruka kutoka kwa hiyo ghorofa sasa nikaanguka kwa compound nyingine. Sasa nikaanguka kwa zile nyumba za Kirima zinakuanga hapo hapo kwa area hapo Pipeline ukipanda juu kidogo.
Ehe.
Nikaanguka kwa hiyo compound.
Ehe.
Maubwa na za watchman wamenikimbilia.
We, uliona siku mrefu. We?
Kwa hiyo sitaisahau hiyo siku kwa sababu nilifracture mguu. So
Ayayayaya, pole sana bro.
Yeah, so tangu hiyo time nikaacha hiyo tabia kabisa.
Afadhali wakuje kwako.
Yeah, ama tukutane mahali.
Pigo tena zaidi. Da! Eh, bwana, thank you so much Weezdom for sharing your story with us mazee.
Asante.
Pigo tena zaidi. Huwa tunakwambia kila siku, unapata confidence wapi ya kwenda kwa nyumba ambayo haulipi rent? Mwanaume unayenisikiza, where do you get the confidence kwenda kwa nyumba ya mwanamke ambaye haulipi rent? Tutakwambia mara ngapi, nyumba ambayo haulipi rent, tafadhali usiwahi kanyaga. E bwana, ukiipata mahali njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.